Yes, hii ni Kasi Media. Kama ndo mara yako ya kwanza nikwambie tu uweze kusubscribe, kulike, kisha bonyeza alama ya kengele kwa wa kwanza kupata update zetu. Niko na mmoja kati ya wasanii ambao tuseme ndo wanachipukia kwenye game na wamekuwa na mwanzo mzuri sana. Atajitambulisha yeye mwenyewe. Ni aje
Safi, nakwaje bro?
kama kawa?
Namshukuru Mungu kaka.
Majina?
Naitwa Lugo B kabisa kabisa, napatikana sehemu zote.
Wewe ni msanii wa Bongo Flava.
Ndio kaka.
Unasapotiwa sana na mama wa marehemu Kanumba. Naomba hebu niambie una uhusiano gani wewe na marehemu na mama yake?
Uhusiano wetu mimi ni kwamba nimekuwa nikimuona na ana urafiki mkubwa sana na wazazi wangu. Kwa hiyo ile urafiki na wazazi wangu wa miaka mingi, mimi nimekuwa nikimuita bibi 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 kipindi anakaa Shinyanga. Kwa hiyo ukaribu wetu wa karibu umenifanya mpaka leo hii mimi amenichukua mkoani, amekuja huko nipambane ili kwa ajili ya kumsaidia kazi zingine, na mimi pia ananisaidia kufanya kupushi mziki wangu. Ameona kweli nafanya vizuri, nafanya ananielekeza hiki na hiki mpaka tumefikia hapa. Kwa hiyo mimi niseme tu ni kama zaidi ya ndugu, ni ndugu kabisa. Ya, yani nishakuwa sasa ile mjukuu kabisa, napokosea naambiwa kama mtoto. Hivyo maisha naenda, nashukuru Mungu pia mziki wangu unasogea, watu wananisupport, ninaomba tu watu waendelee kusupport. Nimeachia hii project ni kubwa sana na ni project kubwa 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 mno. Nimefanya kile mama amekitaka. Kama kuna makosa nimeyafanya, basi yale makosa sikukusudia, ila nimefanya content vile mama anataka. Akitukanwa sana, ametukanwa sana, na wengine mara Kanumba yuko wapi, maneno yote yakiwa yakija, story nzima nilikuwa naijua, chanzo cha safari mimi nimempelekea airport, mambo mengi. Muda mwingine ukiandika mama Kanumba interview zake, mara aunganishwe na mbuzi, mama Kanumba si mara nini na nini, aijiunga Freemason, mara si amtoa mwanae, yani vitu vya uongo uongo. Kwa vyote nimeviweka kwenye wimbo. Wimbo ukiusikiliza brother, utanielewa namaanisha nini.
Okay.
Mimi kiukweli nimeshawishiwa kuifanya. Sikuwa na idea hii nyimbo kwa sababu niliyoyafanya sikuyafikiria. Huenda ningeyafikiria mimi ningehisi labda yeye asingeyakubali, angehisi tofauti. Ila tu ni ya Mungu mengi, mimi namsikiliza bibi yangu, so yeye ndo ananisupport.
Unadhani ni kwa nini mpaka yeye amekutuma wewe au amekushawishi uweze kuandika ngoma kama hii?
Amesema nyimbo inaishi sana, ameshazungumza kwa maneno mengine hakuweza kuyazungumza kwa maneno, ila kwa wimbo anaweza kasikika. Kwa hiyo tumeyazungumza kwa wimbo, maneno tumeacha kwa maneno, kwa sababu ni muda pia ameshapita miaka mingi. Kanumba amesapoti watu wengi, lakini leo hii hamna tena, wote wale waliosapotiwa ndo wametuweka kando. Kwa hiyo sio kwa ubaya, ni wimbo ndo nasema hivyo. Mimi sina uhakika sana kwa vitu vingi, ila nina uhakika kwa vitu vingi pia.
Okay.
Yeah. Hakuna msanii mwingine aliyesapotiwa na Mama Kanumba, mimi ndo msanii wa kwanza. Ni namna tu kwamba tunatafuta nini, namna Kanumba the Great pia tutakavyoinyanyua, kwa sababu nimebaki mimi wa kiume ambao nipo kwenye sanaa. Japo mimi nipo kwenye kuimba, lakini majaliwa ya Mungu atakaponijalia kufika sehemu kuweza kufanya kitu chochote hata kwenye movie, pia kwenye kuimba tunaigiza mle mle. Kwa hiyo mimi ni yangu kuifufua Kanumba the Great kwa namna ya muziki. Ipo imefifia kwa sababu hakuna muongozaji, ila mimi ndo nipo nikuja kuiongoza Kanumba the Great kwa upande wa muziki. Yeah. Kuna watu ambao wanatucheki kutusapoti, lakini hatutaliweza kulipresent kwa sasa hivi ni nani. Ni lebo kubwa tu zingine ambazo zipo hapa zinafanya vizuri na walishazungumza naye wakaona peji zetu, na watu wengine pia wapo, ila tu ni kwamba tupo katika hali ya kuelewana kwamba tunafanyaje kazi, kwa sababu anapokutafuta mtu pia naye anakuwa na sheria zake, anakuwa pia yeye amejipanga kivyake kwamba mimi nataka nikumiliki kwa sekta hii, utakuwa msanii wangu. Mikataba ya wasanii iko tofauti tofauti. Kuna mikataba ya wasanii wengine makazi ya kuishi wanajilipia wenyewe, usimamizi unasimamia nyimbo tu, kazi tu. Kwa hiyo kuna mwingine anachukua maisha ya msanii akiumwa, akiwa hana hela ya kula, kila kitu, mavazi, sehemu za kutembea, usafiri na vitu vingine. Kwa hiyo wapo wanaokuja kutusapoti, lakini hajaja mtu yule mwenye namna kabisa ambao tunataka sisi, ila pia wanatusapoti.
Hata kufika hapa ni watu wanatupa mawazo, sapoti, kutupa moyo pia, kumpa moyo mama asikate tamaa, maana muda mwingine anatukanwa. Tumefanya press kama hivi, mwingine anaenda mtukana tu. Mama Kanumba naye bwana hajaangalia anazungumza nini, basi angalia kile kilichozungumzwa, kifuatilie, zeni patia majibu, kifanyie kazi, alafu uje kumkosoa. Ila yote yapo kwenye wimbo. Ninayozungumza yale ni yote yako kwenye wimbo. Yeah. Na ndo nia yangu kubwa sana. Ni kufikia hiyo nia. Kuchukua tuzo kama alivyochukua Kanumba, na mpaka sasa hivi Kanumba tuzo zinakuja nyumbani, hayupo, ila ninapokumbuka kwenye sekta ya tuzo tunaenda tunapokea, basi na mimi natarajia kupokea za kwangu kwa upande wa muziki.
Ni msanii gani hasa mkubwa wa Tanzania unatamani kufanya naye kazi au pengine unamwangalia sana?
Wote wote wasanii wote.
Unayemwangalia sana?
Yaani wote nawaangalia na natamani kufanya nao kazi wote.
Wote.